Nitaketi kwa furaha, nitapumzika kwa Mungu, nitapumzika.
Nitavikwa mavazi meupe, nitavikwa taji ya ushindi, tabu zote na mateso yote, hakika vitakoma.
Nitavikwa haya mama, ya.
Nitaungana na malaika, maserafi na makerubi, tukiimba nyimbo za ushindi, haleluya, usifiwe.
Nitaimba, haleluya. Ya, mama we. Ya, mama.
Naona mbingu zimefunguka, na Yesu yu mkono wa kuume, akinitazama kwa upole, kwa macho yenye huruma.
Mbingu zimefunguka, Yesu ameketi na Baba. Haya, upole.
Naona mbingu zimefunguka, na Yesu yu mkono wa kuume, akinitazama kwa upole, kwa macho yenye huruma.
Haya, ananitazama, nimechoka. Oh, Baba,
Tatazama vidonda vyangu, tatazama makovu yangu, niloumizwa duniani na watu wa ulimwengu.
Yesu ataniangalia kwa huruma, atanitazama, wameniumiza Baba.
Tatazama vidonda vyangu, tatazama makovu yangu, niloumizwa duniani na watu wa ulimwengu.
Yesu atanitazama, atanihurumia kwa ajili yake.
Tachukua kitambaa, atanifuta machozi, akisema pole mwanangu, Yesu kanikumbatia.
Atanifuta machozi. Yesu atasema pole mama. Haya, bado kitambo kidogo nitapumzika.
Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya.
Atanipeleka, ataniosha mwili uwe.
Nami nitaimba hosana, hosana ndiye mbarikiwa, nitaruka kama ndama milele hata milele.
Haya, nitamsifu Bwana, nitamwimbia yeye, nitaruka kwa furaha milele.
Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya.
Nikichoka tapewa nguvu
Nami nitaimba hosana, hosana ndiye mbarikiwa, nitaruka kama ndama milele hata milele.
pamoja na malaika, tamwona Baba. Haya jamani, oh Baba, tavumilia kwa ajili yako Baba.
Yatosha walivyokuonea, yatosha walivyokudhulumu, yatosha walivyokupiga, karibu upumzike.
Atasema yatosha, Yesu atasema yatosha, wamekupiga mwanangu, inatosha,
Yatosha walivyokuonea, yatosha walivyokudhulumu, yatosha walivyokupiga, karibu upumzike.
kwa ajili yako yatosha, Baba, yatosha, binti yangu yatosha,
Yatosha walivyokuudhi, yatosha walivyokutukana, yatosha walivyokuzomea, karibu upumzike.
mwanangu yatosha, Baba.
Yatosha walivyokuudhi, yatosha walivyokutukana, yatosha walivyokuzomea, karibu upumzike.
Oh, atanibembeleza, atanipangusa machozi. Haya, haleluya. Mateso yangu yakiisha, nitauona uso wa Mungu, nitamwona Yesu niliyepigwa kwa ajili yake.
Yatosha walivyokuonea, yatosha walivyokudhulumu, yatosha walivyokupiga,
Ya tabu.
You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. Oh,
You are highly lifted up, Jesus,
lifted up, Jesus.
You are highly lifted up, Jesus, Jesus.
Highly lifted up.
You are highly lifted up, Jesus, Jesus.
Oh, Shadi, Highly lifted up.
You are highly lifted up, Jesus, Jesus.
Lifted up, Kotielelelele. Watia na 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 na. Osie kotia ya ya. Whoosha. Mountain mover, Red Sea divider, Jesus, Jesus. You are the Alpha, you are Omega, Jesus, Jesus. My Redeemer, you are my healer, Jesus, Jesus. My intercessor, full of compassion, Jesus. You are highly lifted up.
You are highly lifted up, Jesus,
Highly lifted up. Jesus,
You are highly lifted Jesus,
highly lifted up. Shani ananano. You are highly lifted up.
You are highly lifted
Oh yeah, Jesus. Wani anozokotuwela. Yeah. Jesus, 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 Jesus. Woo. At the mention of that name, devils bow, demons tremble. Somebody call that name. Jesus.
Jesus,
Oh. Jesus.
Jesus,
Jesus. Highly lifted up.
You are highly lifted up,
Jesus. Shaniana. Jesus. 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 Kotiela. Jesus.
You are highly lifted up,
Every mountain. Mama, mama, na, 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 na. Hallelujah. You are the Lion and the Lamb, Alpha and Omega. Woo. We lift your name high, higher than all. We lift your name higher,
We lift your name high,
higher,
higher than all.
We lift your name higher,
We lift your name high,
higher, oh,
higher than all.
Higher than every situation. We lift your name, we lift your name high,
Higher than all.
Above the mountains, above every power.
Lift your name high,
Lift your name high.
Higher
Angels bow before you, all power bow before you.
Lift your name high,
Lift your name high.
Higher than all.
Than all.
Tumainia Mungu ndiye Mungu mwamba wangu. Nisaidie e Bwana Mungu wangu, nisalimishe kadiri ya huruma yako. Ewe Roho ya Kikristo, mama yetu Emmy, ulihama dunia hii kwa jina la Mungu Baba Mwenyezi aliyekuumba na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu mzima aliyeteswa kwa ajili yako.
Na kwa jina la Roho Mtakatifu aliyekushukia siku ulipobatizwa. Dada yetu mpendwa Emmy, tunakuweka mikononi mwa Mungu Mwenyezi, umrudie muumba wako aliyekuumba kwa udongo wa dunia. Basi kwa kuwa roho yako imetoka mwilini mwako, tunaendelea kuiombea kama wenzako, ili kundi la malaika waangavu wakujie hima, baraza la mitume wakujongee, jeshi la mashahidi walioshinda dhiki na tabu za dunia wakulaki kule mbinguni. Tunakuombea Mama Emmy, ili umati wa waungama wakuzunguke, jamii ya mabikira wakupokee kwa shangwe na nyimbo kule mbinguni. Mtakatifu Yosefu, msaidizi mpole kwa wanaozimia roho, akuinulie macho yake kwa matumaini makubwa. Mama wa Yesu Bikira Maria aliyemtazama mwanawe Yesu akisalimisha roho yake msalabani, Mama Mtakatifu akuelekezee macho yake ya hisani. Uso mpole wa Yesu Kristu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako, Mama Emmy, akuangazie kwa fahari, ili maamuzi yake ya kuruhusu kukaa daima miongoni mwa wateule walioshinda dhiki za dunia wanaomzunguka Mungu. Mama Emmy, tunakuombea kwa kuwa Yesu Kristo aliteswa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, leo hii akuokoe na mateso ya milele. Kristo alikubali kufa kwa ajili yako, akuokoe na mauti ya milele. Kristo mwana wa Mungu mzima akuondolee dhambi zako zote, Mama Emmy, ili uweze kuingia paradiso. Akuweke upande wake wa kuume pamoja na wateule wako, umuone Mungu mkombozi uso kwa uso. Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati.
Sasa naapa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya Tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa na hapa hakuna miungu taamini, sitajitia unajisi chakula
Chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu, anasa za kisasa. Nina uhakika waweza, waweza kuniponya.
Usiniponye wewe,
Hata usiponiponya,
sitaabudu
masanamu. Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote,
Usiyafanye wewe,
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Waweza tuma neno
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote,
hata usiyafanye yote,
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, we ni mwaminifu. Nina historia maalumu, we ni chemchemi ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja,
Wewe ni mwaminifu.
Nina historia maalum, we ni chemchemi ya uzima.
Si
Nitaamini, bado nitaamini ulichosema nami Yesu, we, nitaamini. Wewe ukiajibu maombi yangu nitakuamini, hata usinijibu Yesu we, nitakuamini, yo nitaamini we,
Nitaamini, bado nitaamini,
ukiniponya
ukiniponya
nitaamini,
nitaamini,
hata usiniponye yo
hata usiniponye
Yesu we,
bado nitaamini,
ukiajibu maombi
ukinijibu
nitaamini,
nitaamini,
hata usinijibu yo
hata usinijibu bado nitaamini,
ukibadilisha yote,
ukibadilisha,
nitaamini, hata usibadilishe,
hata usibadilishe, bado nitaamini,
kwenye uvuli
uvuli wa mauti
bado,
bado nitaamini,
nina ushuhuda,
nina ushuhuda,
wewe mwaminifu,
wewe ni mwaminifu.
Nitaamini,
Nitaamini,
bado,
bado nitaamini,
ukiniponya yo,
ukiniponya
nitaamini, hata usiniponye Yesu,
hata usiniponye,
bado
nitaamini,
ukiajibu maombi yangu
ukinijibu
nitaamini,
nitaamini,
hata usinijibu Yesu,
hata usinijibu,
oh,
bado nitaamini,
kwenye uvuli
uvuli wa mauti
bado,
bado nitaamini,
nina ushuhuda,
nina ushuhuda,
wewe mwaminifu,
wewe ni mwaminifu,
nina ushuhuda,
nina ushuhuda,
wewe mwaminifu,
wewe ni mwaminifu,
nina ushuhuda, nina ushuhuda, wewe mwaminifu, na ushuhuda, wewe mwaminifu, kwenye uvuli wa mauti bado,
bado nitaamini,
nina ushuhuda,
nina ushuhuda,
wewe mwaminifu,
wewe ni mwaminifu.
Za salama Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena. Oh. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Emmy Paul uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kitu chenye kinatarajiwa na kila mtu, lakini kinatokea ghafla na kinachukua wale wenye tunapenda sana. Tutamuombe Mungu katika sala kuu hii yenye tunampelekea ama tunampatia mama Emmy Paul, Mungu amsamehe mahali ambapo alikosa. Hata sisi wenye tunaweza kusikiliza maneno kama haya, tujiulize, je, tuko aje maishani? Tuko aje kama wanafamilia, hasa familia takatifu la Mungu, ili sote tunapoelekea mahali ambapo pia naye tuweze kufika huko kwa upendo wa Mungu. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Emily Paul aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Ufunuo wa Mtakatifu Yohane. Mimi Yohane niliona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aliyeketi katika kiti hiki. Dunia na mbingu zikakimbia uso wake, hazikupata tena mahali pa kukaa. Niliwaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine cha uzima kikafunguliwa. Wafu wakahukumiwa kadri ya matendo yao kama yalivyoandikwa katika vitabu hivi. Baharini ikatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na kuzimu ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mmoja kadri ya matendo yake. Kisha mauti na kuzimu vikatupwa katika ziwa la moto. Hii ni mauti ya pili, yaani ziwa la moto. Ikawa mtu fulani hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Naliona mbingu mpya na nchi mpya, kwani mbingu ya kwanza na ulimwengu wa kwanza vilikuwa vimepita, pia bahari haiko tena. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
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 Nalifurahi waliponiambia twende Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu, nitasema amani kwako. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu, naomba neema ziwe kwetu. Nalifurahi waliponiambia, twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia, twende nyumbani mwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwetu ni mbinguni, na kutoka mbinguni atakuja Mwokozi, Bwana Yesu Kristo tunayemtazamia. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Kwa heshima naomba sote tusimame, na tafadhali kuna wale wenye mko na kofia mnapenda kama huu, tafadhali kusimama kwa heshima. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, viuno vyenu viwe na ukanda na taa zenu ziwake. Muwe kama watu wanaomngoja bwana wao hata arudipo harusini, ili wamfungulie mara anapokuja na kubisha mlango. Wenye heri watumishi ambao bwana anawakuta wanakesha wakati wa kufika kwake. Amini nawaambia, atajiweka tayari kuwaandalia, atawakalisha mezani, atawajia na kuwatumikia. Hata akija zamu ya pili au zamu ya tatu na kuwakuta hivi, wenye heri watumishi hao. Lakini fahamuni haya, kama mwenye nyumba angeijua saa ya kuja mwizi, hangekubali nyumba yake ivunjwe. Nanyi muwe tayari, kwa kuwa Mwana wa Mtu atakuja saa msiyoidhania. Injili ya Bwana.
Poleni kwa kumpoteza mama Emmy. Nafikiri naweza kuwa sijui historia ya hapa, lakini najua ya kwamba ni kwa wale wamama walikuwa wameshikilia imani yao kitambo. Ni wale wamama ambao walikuwa ni watu wa kutoa mawaidha kwa wengine. Siku ya leo saa 3 hapo nilikuwa huko kunaitwa Emutsa. Nilikuwa nimeenda misa. Baadaye mama mmoja akaniambia, Padre, njoo utembelee mama mmoja hapa. Walikuwa wawili. Nikafika kwa mwisho huko Maseno chini, amesema ni mpaka ya Wajaluo na Waluhya. Kufika kwa mama akazima moto shosho, akatuambia nazima moto juu sitaki moshi iwasumbue, na niko hapa peke yangu, nimetumana dawa. Na baadaye mwenye alikuwa ameenda kuleta dawa kumwangalia ni baba mzee sana. Akaanza kutueleza akasema, mimi mwenye mnaona hapa nakaa peke yangu, hata mtoto wangu niko na mmoja anakaa Nairobi. Wakati nilimwambia at least mtoto wake mwenye amezaa amemaliza form 4 akuja akae na mimi akisomea hapa Polytechnic, aliniambia hiyo ni njia moja unanitumanishia mtoto wangu ili niwe na kutumia chakula na umoja. E Bwana, twakuomba. Tumuombe Bwana ili aukinge ulimwengu mzima na maovu yote ya vita. E Bwana, twakuomba. Tumuombe Bwana ili apende kuwaonyesha ndugu zetu wanaokosa kazi, chakula na makazi, kuwa yeye ndiye baba wa wote. E Bwana, twakuomba. Tumuombe Bwana ili apende kumpokea katika jumuiya ya milele ya watakatifu marehemu Emily Paul, ambaye kwa ubatizo tayari amepata mbegu ya uzima wa milele. E Bwana, twakuomba. Tumuombe Bwana ili amfufue katika siku ya mwisho mama yetu ambaye alipokea mwili wa Kristo, mkate wa uzima wa milele. E Bwana, twakuomba. Na sisi wenye tumekuja siku ya leo tumekuja na maombi yetu binafsi ili kumwombea Mama Emily Paul. Tuweke maombi yetu mbele ya Mungu kwa kimya. E Bwana, twakuomba. Tunajua ya kwamba Mama Emily Paul alipenda Mama Maria. Tuweke sala zetu mikononi mwa Mama Maria tukisema salamu Maria. E Bwana, tunakuomba sala na maombi yetu yawasaidie watumishi wako marehemu, ili wafutie dhambi zao zote na washirikishe ukombozi wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri iliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa mwili wako, e Bwana, hauondolewi, ili unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakishaondolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miliki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba kwa utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
Mtakatifu,
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake, akisema, "Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo ukusanywe na Roho Mtakatifu mpate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Safobani na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Emily Paul uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake mwema Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina, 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 amina.
Tukiitia Kristo na Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri la ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo.
Na watawala wote wafalme wa dunia hii, aliyewahi kuwatabasamu wakali wa watu wote.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Kupozwa kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule, ataishi afurahie ya Yesu mbinguni milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Hata sasa hufurahia damu yake, mapenzi yale, je, kwake tukifikiria kutofarakana milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Twende mbele kwa jina lake, hata aje Mwokozi yule, atatukaribisha kwake, tutawale naye milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Sauti zetu tuinue, kumsifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu wake milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Hallelujah. Hallelujah. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Tembea nami Jehova.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu we, nitie nguvu Baba, nimalize mwendo salama.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yeah, Baba, Mungu wangu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Nilikotoka ni mbali, niendako karibu kufika, nimalize mwendo wangu salama. Hey, hey.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu, nimalize mwendo Yesu we,
Pigana nao wanaopigana nami, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu.
Baba, Adui na wate,
Adui zangu wakitaka kupigana nami, njia yao iwe giza na utelezi.
oh, Baba,
Mwovu mimi akinijia, maisha yangu yafiche ubavuni mwako.
maisha yangu Hey, yeah.
Pigana nao wanaopigana nami, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu.
Nitie nguvu Masia, Adui na watesi
Adui zangu wakitaka kupigana nami, njia yao iwe giza na utelezi.
oh, Mwovu naye,
Mwovu mimi akinijia, maisha yangu yafiche ubavuni mwako.
maisha yangu yafiche Hey, yeah. Wengine walipochoka safari, hakuwepo wa kuwatia nguvu, wakakata tamaa. Yesu we, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Wengine walipojeruhiwa, hakuwepo wa kuwafunga jeraha, wakafa njiani. Yesu we, nifunge jeraha nikijeruhiwa, nimalize mwendo salama. Wengine walipojaribiwa, walishindwa stahimili, wakarudi nyuma. Yesu we, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Na mimi nimetoka mbali, nimepanda milima, nimeluka makorongo, nimekanyaga miba, nimekwepa mishale mingi, lakini bado sijafika. Yesu we, nitie nguvu. Yesu we, nishike mkono. Yesu we, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Haleluya. Ndugu yangu, nataka niseme nawe. Wapo.
Wengi walianza kwa roho, lakini wakajikuta wanamaliza kwa mwili. Ni vema ukianza kwa roho, malize kwa roho. Mungu hana haja na mwanzo wako mzuri. Mungu anataka kuona mwisho wako mzuri. Unamalizaje? Anza na Bwana, endelea na Bwana, maliza na Bwana. Oh, upitapo kwenye magumu, sema Yesu nishike mkono nimalize mwendo salama. Haleluya. Usikate tamaa, tegemee Yesu katika maisha yako. Yeah, Baba, yeah, Mungu wangu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yeah.
Nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yeah, Baba, Yeah, Jehova, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Hey, hey.
Yesu, nitie nguvu, Nimalize mwendo salama.
Yesu, nimalize mwendo salama. Peke yangu siwezi, na kutegemea Baba, nitie nguvu, malize mwendo salama. Hey Baba, Yesu,
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
hey Baba,
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe,
Safarini mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja